Nakichukulia mimi kama mchezaji nakichukulia ni sio kitendo kizuri kama wachezaji wengi wa duniani wanavyosapoti. Ni unyanyasaji wa kijinsia, so mimi sisapoti hicho kitu kwa sababu alichofanya ni kiongozi wa juu na amemfanyia mchezaji wa nchi yake, so sio kitendo kizuri kwangu mimi. Nahisi kwa dunia nzima naye sio kitendo kizuri, ndio maana wanakikemea sana.
Tumalize, wachane.
Wenyewe wasema.
Wachane kwanza wewe. Shule kwanza.
Wenyewe wasema sasa hivi mnaniambia, mimi hajawahi kuniambia.
Lakini walikuwa wapendi ucheze mpira.
Walikuwa sio, yani sijui nisemeje, walikuwa wanataka nisome sana na walikuwa wanataka nisicheze mpira. But wenyewe watakiri, mimi sijui kama nawasingizia.
Tuanze na baba. Baba.
Naam.
Binti huyu hapa sasa hivi ana mafanikio kupitia
Ya, ugumu upo kwa sababu ni mashindano makubwa kufuzu AFCON ya wanawake. So tofauti ya soka la Ulaya na soka la Afrika liko tofauti. Kwa hiyo ugumu likuwepo sehemu fulani, so but tumeshinda ndio cha muhimu. Next round tunaenda. Yeah, always mimi ni mshambuliaji, nilikuwa nataka nifunge goli kwa ajili ya wazazi wangu, but chances zilitokea nikashindwa kuconvert kwa goli, but all in all tulikuwa tunataka tushinde mchezo, ndio cha muhimu. So yeah. Nina furaha sana kwa sababu hii ni mara yao ya kwanza kuja na kuja kuniangalia live, na ni mara yao ya kwanza kuniona nikiwa nashinda, so it's very fantastic.
Labda.